Kenya imesalia na miezi 6 pekee kabla ya chanjo ya Johnson and Johnson kuharibika. Haya yanajiri wakati ambapo Wizara ya Afya na baadhi ya maafisa wa afya katika kaunti mbalimbali wakilalamikia viwango vya chini vya kutoa chanjo ya COVID-19 tangu wizara hiyo kubadilisha mikakati ya kupambana na ugonjwa huo mapema mwezi Machi. Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Uamuzi wa bodi ya kudhibiti matumizi ya dawa nchini PPB wa kuongeza muda wa chanjo ya Johnson and Johnson kabla ya kuharibika huenda umezuia taifa kupata hasara zaidi ya chanjo za COVID-19.
Principally in March this year, WHO issued a recommendation, which was a positive recommendation, to extend the shelf life of the vaccine at storage of 2 to 8 degrees from the previous recommendation of 4.5 months to 11 months. So that gives an additional about almost 6.5 months extended shelf life for vaccines J&J stored at 2 to 8 degrees. But the shelf life of frozen vaccine at minus 15 to minus 25 degrees still remains 24 months for the J&J vaccine.
Mwezi Machi, Wizara ya Afya ilitangaza kuharibika kwa dozi zisizopungua 800,000 za chanjo ya AstraZeneca, huku wakilalama kuhusu dozi zingine milioni 1.1 za chanjo ya Johnson and Johnson ambazo zilitarajiwa kuharibika mwezi Aprili tarehe 15 mwaka huu.
Those ones have been extended to the, what is the date again? October the 2nd. So there are still vaccines that we are continuing to use.
Wasiwasi wakati huo ulikuwa ni kupungua kwa idadi ya wale wanaojitokeza kuchanjwa. Waziri Mutahi Kagwe akisema kuwa imekuwa vigumu kufikisha hata watu 10,000 waliochanjwa kwa siku.
In the recent past, we've been doing a bit well, but for the last 2 months, the numbers are going down. Most people are not willing to take up the vaccine because initially we were at around 60%, but now I think we are way below 20%. Very few are coming.
So obviously, as at now, we have so many people who have taken dose 1 who are supposed to have come for dose 2, but now we consider them as defaulters. So we have a lot of defaulters. I'm not saying that we are going to have our vaccines expiring, but we'll really achieve that through a lot of struggling.
Katika kaunti ya Nakuru taswira ni sawa. Idara ya afya ikisema kuwa kuna watu 8,031 ambao wamesusia kupata dozi ya pili ya chanjo ya COVID. Tatizo hilo ni sawa katika kaunti za Kajiado, Kirinyaga na Nandi.
Those who have not been vaccinated should actually be going now to be vaccinated, because what is going to happen is that when you hear, when you have a surge of the attacks, the viral attacks, then you see people rushing and queuing and so on. So why wait? Why not just go now when there is no queue? Why not just go now when nobody else is thinking about going? And then get your vaccination processes done quickly, safely, without any rush.
Si Kenya pekee ambapo watu wengi wanasita kupokea chanjo dhidi ya COVID-19, kwani mataifa kadhaa yamerekodi taswira sawa baada ya idadi ya maambukizi kupungua. Wizara ya Afya inasema itaendelea kulenga vikundi vilivyoainishwa ili kuongeza viwango vya chanjo ambavyo vitarahisisha taifa kufikia lengo la watu milioni 19 waliochanjwa kikamilifu ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.